Alhamisi ya wiki hii tutaanza maombi haya ambayo tumeanza leo, maalumu ya siku 8. Una nauli, huna nauli, tumia nauli ya asili, usafiri wa asili, yani mguu. Una supu ya samaki, huna supu ya samaki, usikose. Siku 8 tutaomba mwezi huu wa 4 kwenda wa 5, siku 8. Tutaomba tena wa 6 kwenda wa 7, siku 8, mwaka wa maokoto. Tutaomba tena wa 7 kwenda wa 8, siku 8. Tutaomba tena wa 9, siku 8. Wa 10 tutaomba tena. Wa 11 tutaomba tena, siku 8. Wa 12 tutaomba tena. Kuelekea wa kwanza tutaomba tena siku 8. Ombeni bila kukoma. Tutakaa nyumbani kwa Bwana kwa masaa kadha wa kadha kwa siku 8 za mfululizo. Lakini tukiomba Jumapili, tutapumzika Jumatatu, Jumanne, Alhamisi ile nyingine tutaanza upya tena. Na kwa sababu kuna watu wengine maombi ya saa 8 yanawaboa, tutakuwa na ibada mbili. Hata mkija watano asubuhi nitaongoza ibada. Lakini itakuwa fupi. Inaanza saa 3, saa 6 tumemaliza. Tutapumzika saa 8, saa 9. Saa 10 tunaanza ibada ya maalum. Maana kuna wengine na watoto hatuwezi kuja, basi saa 3 hata mkiwa watano nitaongoza ibada hiyo ya kwanza ya watu watano, lakini saa 9 tutaanza ibada maalum. Nitafanya kazi kama katapila. Nitapambana, si rahisi, maana hiyo ni siku 8 zangu ambazo sintolala. Nitaomba usiku na mchana. Nimekusudia kuaibisha maadui zangu, wajue Mungu aliniita. Sio kwa maneno tu, nataka mwaka kesho mwezi kama huu 90% ya mlioko hapa wote mnachekea sebuleni. He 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 he. Wote, na inawezekana kwa 100% wote mnachekea sebuleni. Haleluya! Kifedha, kihali, kiuchumi, kiamini, mwakani mwezi kama huu hautakuwa hivi ulivyo leo. Na haya maombi Mungu hawezi kusubiri mwakani ajibu. Ataanza kujibu hata kama hujaomba. Anasema kama mjaomba nilisikia ile nia tu ya kuomba kwenye siku 8, Mungu anaiheshimu. Ataanza kujibu. Mtakatifu wa Israeli, anga Dar es Salaam itabadilika kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Haleluya! Ningesema mashaka ambayo unaona leo hautayaona tena. Ngome ambazo leo zimekuzunguka hautaziona tena. Sio tu kwa maombi ya siku 8, hata maombi niliyokuombea leo. Pendwa, utamuona Yesu. Mtu wa Mungu, utamuona Yesu. Bila kujali dini yako, kabila lako, umri wako, utamuona Yawe. Haleluya. Utamuona Yawe akikubariki. Sema amen. Sema amen. Sema amen.